الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وبارك على محمد كما صليت وباركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى فقد فاز المتقون. Katika hutuba iliyopita tulianza kuitazama historia ya kalenda ya Hijiria katika Uislamu. Na tukasema ni muhimu kujua kwa nini hesabu ya kalenda itumie tukio la hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kutokea Makka kwenda Madina, ikizingatiwa kwamba kuna matukio mengi mengine yametokea kabla ya tukio la hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini hayakutumika katika mahesabu ya kalenda ya Uislamu. Kwa nini hijiria? Tukasema ni muhimu kwa sababu yako mambo mengi ambayo kama tutayachukua kama sehemu ya mafundisho yetu kama Waislamu, inaweza kuwa sababu ya kubadili maisha yetu kutoka katika hali duni ya kidhalili kwenda katika mazingira ya uimara. Na tukaanza kutazama Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya adha nyingi alizokutana nazo katika mji wa Makka, katika juhudi za kulingania Uislamu, baada ya juhudi nyingi kugonga mwamba na matatizo mengi aliyokutana nayo, mwisho alilazimika kutafuta mazingira yanayoweza kuleta nafuu katika miji ya pembezoni nje ya Maka. Na kwa hivyo sehemu ya kwanza alitumia misimu ya hija kulingania baadhi ya watu wanaoweza kutoka katika miji ya mbali na Maka. Tuliona katika mwaka wa 10 ama 11 alipata nafasi ya kulingania watu 6 wanaotoka katika mji wa Yathrib. Lakini mwaka wa 12 wakaja wageni wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutoka Yathrib wakiwa kwa idadi sasa ya watu 12. Lakini kwa wakati huu sasa wanahitaji mwalimu aende katika mji wa Yathrib kwa ajili ya kuwafundisha Uislamu. Akateuliwa Mus'ab bin Umair aongozane na hao watu 12 aende Yathrib akawafundisha Uislamu. Na ndani ya mwaka mmoja kufikia mwaka wa 13 baada ya utume, Mus'ab bin Umair anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiongozana na watu zaidi ya 70. Katika tarehe wengine wanasema ni 70, 73 au 75. Lakini walikuwa ni watu zaidi ya 70 ambao walikaa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wakaonesha mazingira yalivyo salama katika kufikia lengo la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukumbuke Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja duniani ana lengo maalum. Allah anatufahamisha akisema, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun au wakafa billahi shahida. Yeye Allah ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu na kwa haki ili aidhihirishe haki dhidi ya dini zingine au mifumo mingine ya maisha, japo jambo hili halitowafurahisha mushrikini. Lakini Allah sema wakafa billahi shahida, na Allah atosha kuwa shahidi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliliendea jambo hili. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anakutana na watu 75 wanakaa kujadili mazingira ya Yathrib yanavyoweza kuwa na nafuu katika kufikia lengo la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tukumbuke mwanzo amekutana na watu 6 walikuwa na makubaliano, akakutana na watu 12 walikuwa na makubaliano, na sasa anakutana na watu 75. Alipoona idadi imekuwa hivi, na kwa taarifa ya Mus'ab alionyesha katika mazingira ya mwaka mzima amefanya kila linalowezekana, katika kila nyumba kunapatikana watu ambao wanaokubali Uislamu katika mji wa Yathrib. Kwa hiyo wakaja na ombi, unaonaje ya Rasulullah, uhamie kwetu, uhamie Madina, uhamie Yathrib. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawachukua watu wachache katika watu wake wa karibu wasiozidi watu 4, wakakaa pamoja, wakalitazama jambo hilo kwa pamoja, na wakaona ni jambo muwafaka kabisa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhamia Yathrib. Sasa kabla hatujaenda katika hijra, kwamba sasa wanaanza safari ya kuelekea kule, tupate mafunzo yanayopatikana katika sehemu ya mwanzo ambayo tumeipitia kuanzia katika hotuba iliyopita. Mafunzo yatokanayo na maandalizi ya awali ya hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Moja, Waislamu wanapoazimia kufanya jambo fulani nyeti, hakuna budi kuingiza mafunzo au kuweka mafungamano kwa vipengele anuai. Mnapoingia katika jambo ambalo ni nyeti, ni jambo adhimu, ni jambo zito, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam anawekeana na watu 6 makubaliano, anawekeana na watu 12 kwamba nyinyi mnakwenda, ili jambo ni zito, lakini kuonesha kwamba mko tayari kutekeleza Uislamu, lazima mfanye 1, 2, 3, lazima muache 1, 2, 3. Kwa hiyo Waislamu wanapokuwa katika jambo zito, katika mambo ya shughuli za kidawa, hawana budi kuwekeana makubaliano ya kimkakati, na ikibidi kula kiapo katika kusimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaonyesha hilo kwamba itawasaidia Waislamu kuhofia kuvunja kiapo ambacho waliwekeana kwa makubaliano maalum. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika sura ya 17 baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, katika aya 34, wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddah wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, wala msikurubie mali ya yatima ila kwa namna iliyokuwa bora na iliyoelezwa na sheria, mpaka mayatima hao wafikie baleghe yao, wakabidhiwe mali zao. Wa aufu bil ahdi, na timizeni ahadi mnapoahidi. Innal ahda kana mas'ula, hakika ya ahadi itakuwa ni yenye kuulizwa. Kwa hiyo Waislamu wanapokuwa na mambo ambayo ni nyeti katika maisha yao na hasa yanayonasibiana na masala ya dini, basi ni lazima wawe na mafungamano ya vipengele maalum ambavyo watavichukulia tahadhari kutovivunja. Na Jambo hili katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya kuwa ni nyeti na watu yachukulia ni mambo ya kawaida, ni masuala ya mahusiano ya kindoa baina ya watu. Mara nyingi watu wakitafsiri ndoa wanatafsiri kama mkataba, lakini ukifuatilia kwenye maisha hakuna vipengele watu wanaoana wameafikiana kwamba 1, 2, 3, 4, 5 haya bana tutayatekeleza tukiwa katika maisha, lakini 1, 2, 3, 4, 5 haya bana tutayaacha tutakapokuwa katika maisha. Kwa hiyo mara nyingi unakuta mazingira yamekwisha jitokeza ya uharibifu, hawana sehemu ya kurejea. Lakini ndio hivyo hivyo pia katika shughuli zetu hizi za kiharakati, mara nyingi watu huingia katika hali ya kujuana kwa namna moja au nyingine bila kuzingatia tarehe inatufundisha nini, ili watu wachukulie tahadhari katika yale mambo ya msingi na wasije wakayavunja. Kirejea katika sura ya 48 aya ya 10, Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumzishwa na Allah kwa niaba yetu. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima. Watu masahaba wakimbai Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakimpa mkono wa baya kabla ya Mtume sallallahu kuelekea katika utendaji wa hijra, kuhama Maka kwenda Madina, Mtume sallallahu aliwataka watu wote waliohudhuria wampe baya, wampe mkono wa baya. Na yako matukio mengi katika historia ya Uislamu waliompa mkono kwa ajili ya baya, na mojawapo ni lile ambalo Mtume sallallahu wakati ameshatoka Madina wamekwenda Maka kwa ajili ya kufanya umra na wakazuiwa, na ikaja taarifa kwamba Uthmani ameuawa. Mtume sallallahu alitaka wampe baya kwamba Waislamu wote waliokuja pale hakuna mtu atakayerudi Maka isipokuwa atarudi ama akiwa ni mshindi ama atarudi aliyakuwa amekufa. Walimpa baya. Kwa hiyo kwenye Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anamzungumzia Mtume anasema, hakika wale wanaokupa baya, wanaokupa kiapo cha utii cha kuungana na wewe katika juhudi za Uislamu, innama yubayi'una Allah, waambie hawajakuahidi wewe tu, bali ahadi hiyo ameitoa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yadullahi fawqa aydihim, mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko juu ya mikono yao ambayo wameweka kwa ajili ya kukubali. Faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi, atakayevunja kiapo hicho amevunja kwa madhara ya nafsi yake. Waman awfa bima ahada alayhi Allah, na atakayetekeleza ahadi aliyompa Allah, fasawfa yu'tihi ajran adhima, basi mbashirie kwamba Allah atampa ujira mkubwa. Kwa hiyo mnapokuwa na mambo nyeti very serious, ni lazima mkubaliane, mwekeane vipengele ambavyo mnaafikiana, na Waislamu wachukue tahadhari ya kuvunja viapo hivyo ili waweze kubaki salama katika utendaji wa maisha ya kila siku. Funzo namba 2 ni umuhimu wa kuwa wasiri katika mipango na masuala nyeti. Kuwa wasiri, na hili tutakuja kuliona vizuri hata katika wakati wa hijra, yaani wakati wa hijra yenyewe, namna watu walivyoweza kuhama miezi miwili, watu hawajui kama kuna tukio la namna hiyo limetokea. Alafu tunaweza kutathmini pia na mazingira yetu ambayo tunayapitia kama jamii ya Waislamu. Lakini tatu, popote Uislamu utakapochukua nafasi itakuwa sababu ya kuwepo amani na kuondokana na bughudha na uadui visivyokuwa na msingi. Uislamu ni amani. Angalia katika mji wa Yathrib, kuna makabila mawili yamehasimiana, tena hasama mbaya kabisa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anatoa mfano akisema, lau anfaqta ma fil ardi jamia, lau anfaqta ma fil ardi jamia ma allafta baina qulubihim wa allafa baina qulubihim, lau anfaqta ma fil ardi jamia ma allafta bainahum, ay ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Uhasama waliokuwa nao Ausi na Khazraji, kama ungalitoa madini yote yanayopatikana katika ulimwengu na vitu vyote vya kifahari vinavyopatikana duniani, ukasema unawahonga ili wapatane, wasingekubali kupatana. Hiyo ni mizani ya Mwenyezi Mungu ya kipimo cha uadui ulivyokuwa. Lau anfaqta ma fil ardi jamia, ungetoa vitu vyote unavyovifahamu duniani uwahonge, uwashawishi wapatane, usingaliweza kuwaunganisha. Walakinna Allah allafa bainahum, lakini Allah kupitia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipata kuwaunganisha na amani ikapatikana. Lakini pia katika bai'a waliokula wamekatazwa wizi, wamekatazwa kuua, wamekatazwa kupora misafara, na hizo zilikuwa ni tabia za Waarabu zilizotopea. Lakini kwa sababu ya Uislamu tabia hizo zikafa automatic. Kwa hiyo Uislamu unapokuwepo watu wanaishi kwa amani. Waulize watu wa Rwanda na Burundi, waulize watu walioishi wakaendekeza ukabila, Wahutu na Watusi. Watu hawakusalimikia kwenye majumba mengine ya ibada, lakini walisalimikia katika msikiti. Imamu hakuulizwa we ni Muhutu au ni Mtusi, isipokuwa yule anaitwa imamu. Na Waislamu waliposhikana kwenye safu haikujalisha, na watu wakaona sehemu pekee ya kwenda kusalimika na damu zao, kwenda kusalimika na nafsi zao ilikuwa ni misikitini, lakini inayo historia. Kwa hiyo unaona, Uislamu ukichukua nafasi, jamii ya watu wote watapata amani, amani ya maadili, amani ya uchumi, amani ya siasa, amani ya kila kitu. Haiwezi kupatikana mpaka Uislamu utawale dunia, uangazie maisha ya dunia na maeneo mengine yote. Uislamu ukishakuwepo, amani inapatikana. Na waporaji wote wa dunia hawaendi kusimika mguu sehemu mpaka wajiridhishe Uislamu hauna nafasi pale. Wakikusudia kwamba tunahitaji kupora mafuta sehemu, kwanza wanafuta Uislamu alafu ndo wanakuja. Hawawezi kuja katika eneo ambalo Uislamu umeshika nafasi ya kutosha. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu ni amani. Kwa hiyo Uislamu ni kiunganishi cha wanadamu bila kujali kabila wala dini. Mtu hatodhulumiwa eti kwa sababu ya dini yake. Uislamu ni amani. Lakini pia tujiepushe kuamini taarifa zinazopita katika maisha yetu ila baada ya uchunguzi wa kujiridhisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akilingania Uislamu katika mji wa Makka, wako watu wanapita wakisema huyu ni mzushi, ni mwendawazimu, anadai ana Mungu mwingine zaidi ya miungu yetu, na ni mchawi, ukiongea naye kidogo tu anakuroga. Lakini kuna watu walitaka kutafiti kujua huyu mtu ni wa aina gani, na ikawa ndio sababu ya salama yao. Na hawa sita aliyokutana nao kwa mara ya kwanza ndio walikuwa chimbuko ya kwenda kutengeneza mazingira katika mji wa Yathrib, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam atahamia yeye na masahaba wake hivi punde. Katika funzo lingine tunalolipata katika maandalizi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya awali ya kuhamia Madina ni matumizi ya fursa.
Matumizi ya fursa zilizopo pembezoni mwa miji katika kuulingania Uislamu. Ndugu zangu katika imani, sisi tupo hapa mijini, lakini ukienda pembezoni kidogo, wala sio mbali sana, kuna watu hawana Ukristo, hawana Uislamu, wanasubiri atakayetangulia. Nilikuwa naangalia clip moja, Wamasai wanasema sio kwamba sisi hatupendi dini, ila nyinyi mnaojua dini hamji kwetu kutufundisha dini. Na wenzetu upande wa pili, wao hizo fursa wanazitumia sana, na kwa ubaya wa bahati, kwa sababu dini zingine zina maswali mengi ya kuuliza, inabidi wakati mwingine kutumike njia za ziada kama hongo fulani ili kuwavuta watu. Lakini unaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anavyopata fursa ya watu ambao wana ghera, wana hamu ya kupata huo Uislamu, wanaousikia, wana ghera. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona ametumia muda mrefu katika mji wa Makka pale, takriban miaka 13, kisha anakwenda Yathrib kiasi cha miaka 10 na kazi yake inakuwa imeisha. Kwa hiyo kuna mazingira ya pembezoni mwa miji ambapo kuna watu hawajapata Uislamu kabisa. Walinganiaji wa dini ya Kiislamu leo wanaishia kwenye marumbano mijini, kwenye misikiti ya mijini. Kwa hiyo katika moja tunalojifunza ni pamoja na kutumia fursa za pembezoni ambazo hazijafikiwa na dini zozote. Kwa hiyo atakayetangulia kule na namna atakavyofikisha, hao watu wataupokea Uislamu kwa namna ambayo ni bora zaidi. Lakini jambo la sita ni umuhimu wa kuandaa nguvu kazi ya watu wenye kujua Uislamu na wakawa na ghera ya kutumikia Uislamu popote watakapokuwa, maadamu pana maslahi ya dini. Mus'ab bin Umair anaondoka katika mji wa Makka, anapelekwa Yathrib, mazingira ya ugenini kabisa, anaacha family kwa mazingira yoyote atakavyokuwa, lakini kikubwa kilichomsukuma ni kwamba huko pana maslahi na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuwa na watu ambao wana ghera ya Uislamu ni kazi ambayo lazima ifanywe kujenga watu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowajenga masahaba wake. Na jambo lingine ni swala la umuhimu wa kushirikisha jamii katika kuleta maendeleo ya umma. Katika watu wale 70 na kwanza ameanza na watu 6 Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja na watu 12, alikuwa anawapa majukumu ya kwenda kufanya yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuwepo. Kwa hiyo anawapa kazi za kwenda kufanya, lakini walipokuwa pia ni watu 75, aliteua viongozi takriban 12 na akawapa jukumu na watu ambao watakuwa chini ya kila kiongozi. Na jambo kubwa ni kwenda kuandaa mazingira na kuwafahamisha neema ya Uislamu na neema ya kuwepo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wale watu wakabeba kwa 100% wakaenda kufanya ile kazi. Baada ya pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata wepesi wa kufanya hijra kutoka katika mji wa Makka kwenda katika mji wa Madina. Hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya Waislamu 75 kufika salama katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataarifu Waislamu wote Kwamba sasa wanatakiwa kuhama, na kuhama kwao wanatakiwa kuhama siku hiyo hiyo bila kungoja kesho yake. Liwezekanalo leo lisingoje kesho. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupata taarifa kwamba wamefika salama na mazingira yako tayari kwa ajili ya kupokea Waislamu kutoka katika mji wa Makka kwenda katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliita masahaba na akawafahamisha kwamba tulikaa na wenzetu tukazungumza moja mbili tatu, na taarifa hii ilikuwa haijavuja tangu Mtume sallama alipokutana na wale watu 75 mpaka anakuja kuwapa taarifa yeye mwenyewe. Taarifa hii ilikuwa haijavuja. Kwa hiyo rasmi anawapa taarifa na akawapa tahadhari wanaotakiwa kuichukua, lakini aliwaonesha kinachowezekana leo kifanyike leo na kisingoje kesho. Kwa hiyo masahaba wakapokea taarifa, sasa wanatakiwa kufanya hijra, lakini kumbuka makazi yao ni katika mji wa Maka, ndo kuna mali zao, kuna makazi yao, kuna ndugu na jamaa na kila kitu. Wataondokaje katika mji ambao wanatakiwa kuacha kila kitu kuelekea katika mazingira ya ugenini? Hii tukutane kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hutuba inayofuata. Ndugu zangu katika imani, kabla ya kumalizia hutuba hii, nimalizie kwa dakika hizi mbili, nisisitize juu ya swala zima la mwezi huu wa Muharram. Katika mwezi wa Muharram, moja ya matukio tulionayo ni tukio la kufunga siku ya Ashura, kwa sababu hatuendi kwa tarehe kubwa mbele, tutaishia pengine katikati hapa katika sehemu ya hijra na mafunzo ambayo tutayapata. Lakini baada ya kufanya hijra, walipokwenda Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta Mayahudi kule wanafunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kujua kwa nini wanafunga. Wakasema wanafunga kuadhimisha siku ambayo Nabiullahi Musa alayhi salam aliokolewa na hila za adui yake Firaun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sisi tunayo haki zaidi kumwenzi Nabii Musa alayhi salam kuliko Mayahudi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sisi tutafunga hiyo siku ya 10, lakini katika kuwahalifu Mayahudi sisi lazima tutafute namna tofauti. Kwa hiyo badala ya kufunga siku ya 10 peke yake tukawa sawa na Mayahudi, tutafunga siku ya 9 na siku ya 10. Kwa hiyo kwa wale ambao tunafuatilia kalenda, huu ni mwaka tunasema ni mwezi wa kwanza wa mwaka wa Hijiria, na katika mwezi huu pia kunapatikana hiyo saumu ya Ashura. Of course kuna baadhi ya watu ambao wana namna ambavyo wanaadhimisha kwa namna yao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufunza ni kufunga siku ya 9 na siku ya 10 ya mwezi huu wa Muharram. Kwa hiyo kwa yule ambaye anafuatilia vizuri kalenda anaweza kujua tarehe 9, tarehe 9 kwa maana ya Muharram, sio tarehe 9 kwa mwezi wa Agosti. Tarehe 9 ya Muharram na tarehe 10 patakuwa na somo muhimu sana ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam pia ameonesha moja ya faida zake ni pamoja na kupata malipo ya kusamehewa madhambi ya miaka miwili. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kufunga masiku haya mawili kama sehemu ya kuadhimisha kama alivyokuwa amekusudia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.